Jana Jumapili, mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye anafahamika kwa jina la Salome Mwampeta alikamatwa na baadhi ya waumini ama washirika wengine, na chanzo kikidaiwa kwamba kwa nini wanakusanyika katika kanisa ambalo tayari limeshafutiwa usajili. Sasa baada ya kukamatwa kwa mke wa Mbarikiwa na baadhi ya waumini, wakawa wametoa maelezo na baadaye kuweza kuachiwa. Lakini leo Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 10 2023 wameambiwa waende wakaripoti tena katika kituo cha polisi cha kati huko Mbeya. Kwa hiyo kikosi kazi bwana wanakwenda kuripoti huko polisi kama ambavyo amekwisha kuambiwa hiyo jana kwamba leo Jumatatu wanatakiwa kwenda kuripoti. Sasa nini unatakiwa kufanya ni kuzidi tu kuombea. Yaani sisi tuombe jamani, tuombe kwani hali ilipo sio nzuri. Hivyo kwa hiyo tuzidishe maombi na Mungu Bwana atakubariki sana wewe ambaye umetoa muda wako kwa ajili ya kuombea Mbarikiwa Mwakipesile, mkewe pamoja na kikosi kazi kwa ujumla. Na hizo ndizo ambazo tumezipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo nikusiendelee kubaki nasi Bella TV. Nadhani mengi tutawajuza ambayo yatatokea labda hapo baadaye. Yaani tutazidi kuwajuza kadri vile ambavyo tunapata habari.